Najua umewasikia wana Yanga kilio chao, wengi sana walikuwa wanaimba imba, si umewasikia? Kwa hiyo niseme tu ndio unakuja? Haya, twende.
Kwamba unafikiri mnachokilalamikia na mnachokipazia sauti mashabiki na wanachama klabu ya Yanga mpo sahihi?
Of course yes, tupo sahihi kwa sababu ukiangalia wale ambao wanatengeneza kanuni ndo wao hao hao ambao wanaziminya zile kanuni. Sawa eh? Kwa sababu kanuni inajieleza kwamba mtu asipokuja uwanjani moja kwa moja kinachofuata pale ni, na hakunaga ile situation ya kwamba mtu hajafanya mazoezi ile siku moja ya mwisho alafu agomee mechi. Umeshanielewa eh? Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba tumeona barua ambayo wameijibu bodi ya ligi. Kwa hiyo tu niseme kwamba uongozi wangu uendelee kushikilia pale pale kwenye mpini, umeshanielewa tu. Sisi kama tumewachagua wao, tumewaweka pale. Kwa moja kitu ambacho naweza nikakwambia tu ni kwamba sisi tupo tayari kushushwa daraja, yani watupeleke kabisa ligi ya mkoa tukaanze upya. Kwanza upya sio ujinga wala sio ubaya. Umeshanielewa? Kwa hiyo tupo tayari, hata waseme watushushe, we are ready. Umeshanielewa? Once mwananchi always mwananchi. Kwa hiyo sisi tutasimamia kwenye msimamo huo huo, na endapo uongozi wetu pia utatuangusha kwa kukubaliana na ili swala kwamba twende tukacheze mechi, for sure nitajisikia vibaya sana.
Utaki mechi chezo kabisa wewe.
Yaani sisi mechi ilishaisha tarehe 8. Kwa hiyo mechi nyingine ambayo watu wanaitaka maybe bodi ya ligi wakina Karim Boimanda ndio wapeleke timu yao ikacheze na Simba. Lakini sisi mechi ilishaisha siku ile.
Kuna hoja inasema kwamba Yanga ili apewe pointi 3 inabidi kuna vitu vyo vimetimia pale uwanjani siku ya tarehe 8. Awepo mechi kamishna, awe mwamuzi wa kupuliza filimbi mara tatu kuonesha kama wengine hawajakuja uwanjani. Hawakuwepo hao wote. Sasa pointi 3 yani Yanga uhalali unapata wapi? Kufika tu uwanjani ama inabidi kuwepo staff ambao kikanuni za sheria dunia nzima ndio wanamaliza mchezo. Wakioanisha mechi za Zamalek na National Al Ahly, referee alikuwepo uwanjani, National Al Ahly hawakuwepo uwanjani, Zamalek walikuwepo uwanjani, refa akamaliza mchezo akawapa point 3 Zamalek. Hoja mnaipeleka kasi, yani
Sisi ni kwamba ni hatuna imani na bodi ya ligi, sawa, na pia hatuna imani na rais wa shirikisho la mpira wa Tanzania. Umeshanielewa? Kwa hiyo ni kama kumpelekea vile fisi kesi yako, nadhani itakuwa ni ngumu sana kuweza kujadiliwa kesi yako. Kwa moja kwa moja kesi yenyewe haijasikilizwa, anakuja kujitokeza rais wa shirikisho la mpira wa Tanzania, anakuja kutoa hukumu. Umeshanielewa? Twende kwenye kanuni, tukae mezani, tushindane kwenye kanuni. Kwa hiyo kwenye kanuni moja kwa moja ameona atashindwa, na ukishaona siku zote mtu anatumia hasira na jazba moja kwa moja kwenye swala la sheria na kanuni hawezi. Umeshanielewa? Ukienda kwenye kanuni, ni kanuni ipi ambayo inaizuia timu duniani isipofanya mazoezi ya mwisho isicheze mechi siku inayofuata? Niambie ni kanuni ipi? Lakini moja kwa moja ni kwamba wamesigina ile ile kanuni yao, sawa, na kumfanya Yanga aonekane kama ndo ambaye amekosea, ili mradi kwamba kupitisha madhaifu yao.
hapana, mimi sifahamu.
Kwa hiyo ninachoweza tu kusema ni kwamba sisi tupo tayari na tunaomba uongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans uitishe mkutano wa dharura. Tupo tayari kwenda na hapo hapo tutaamua maamuzi yetu. Kwa ndio maana nimekwambia, kwa sababu tupo tayari watupeleke hata ligi ya mkoa, na tupo tayari sisi kusema tucheze na Simba. Ndio maana nimekwambia kupitia Almas Kasongo, Karim Boimanda, sawa, wenye bodi ya ligi yao watafute timu yao pale ofisini kwao ikacheze na Simba. Sisi hilo swala tumeshalimaliza. Sisi tunasubiria mechi ya 29 dhidi ya Songea United, then baada hapo dada zetu Tabora. Hiyo mechi ya tarehe 8 mzee ilishaisha. Yaani kama Waislamu wasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana,
Bwana, kwa mara nyingine tena wananchi wanathibitisha ubora wao dhidi ya mtani wao wa jadi. Leo katika dabi ya wadada wanampasua mnyama Simba 1-0. Yanga Princess wanairarua Simba Queens. Naye Meida, naye mzee mwenzangu mzee Majumba hapa. Bwana, kwanza hongereni kwa ushindi, lakini pili hawa jamaa hawakuja tarehe 8, wamekuja leo na mmewapasua. Inatafasiri tarehe 8 mngewapasua ungekuja uwanjani?
Kwanza nashukuru sana, tumshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha vizuri na tumechukua alama tatu muhimu. Najua kusema ule ukweli ni kwamba sisi pamoja na Simba mara nyingi hususan timu ya watoto wa kike waga mara nyingi wanashinda wao. Kwa hiyo nimshukuru sana makamu wa rais wetu Arafat Haji ambaye ndio yupo chini ya hii timu, inaendelea kufanya vizuri kadri siku zinavyozidi kwenda, tunaangalia ile top level ambayo supposed to be there. Lakini all in all ni kwamba niwapongeze pia benchi la ufundi, wamedhihirisha na wachezaji kiwango kimekuwa kiko juu sana. Yaani maana yake ni kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, nadhani msimu unaokuja utakuwa ni msimu ambao ni wa ushindani zaidi. Kwa hiyo ile bao ambalo limefungwa moja lilikuwa ni kati ya mabao ambayo yangefungwa ndani ya dakika 5 za kwanza tarehe 8. Kwa hiyo lakini kwa sababu wamekuja.